Muislamu anaridhika vipi ikiwa yeye au wale anaowasimamia wakasherehekea idi hizi za kipumbavu na kijinga, idi ambazo ndani yake asili yake ni uchafu na ufuska? Wasamauhu idul hubbi almaz'um, wakaipa jina wakaiita kwa madai yao kuwa ni sikukuu ya wapendanao, ya wapenzi. Kaifa yarda an yahtafilu biidi alqasisi Valentine, anaridhia vipi huyu Muislamu asherehekee idi iliyowekwa na padri yule aliyeitwa Valentine? Utamkuta Muislamu anakwambia happy Valentine. La ilaha illa Allah. Na kuhusu nini wewe na mambo haya? Hadha alladhi kana yasubu ilahana, huyu ambaye aliyekuwa akimtukana Mola wetu akasema innahu thalithu thalatha, yule anayesema kuwa waungu wako watatu na watatu ni mmoja, yule aliyesema anna lahu sahiba wa walada, wakasema Mungu ana mke na ana mtoto. Huyu ndio washerehekea idi yake, huyu ndio umemwona kafanya la maana. Taala Allahu amma yaqulu al-afakuna uluwan kabira, Allah ametakasika na yuko juu zaidi na yale wanaoyazua wazushi. Mahma takallama dhalluna anil hub, tambua wale waliopotea hata wakizungumzia vipi kuhusu mapenzi, wakayatukuza vipi kwa akili yako ukaona wanayatukuza, wahtafalu bihi, na wakayasherehekea hayo mapenzi, fanahnu aulahum bihi, basi sisi Waislamu ndio wa mwanzo zaidi kuliko wao. Nahnu aula nnasi bilhub, sisi ndio watu wa kwanza zaidi kwa mapenzi kuliko wao. Aqdu din mabniyun alayhi, kamba ya dini yetu imejengwa juu ya mapenzi. Asasul imani rajiun ilayhi, msingi wa imani yetu unarejea kwa mapenzi. La yu'min wala ya'man, hatoamini wala hatosalimika isipokuwa yule aliyempenda Allah subhanahu wa ta'ala, akapenda sheria zake, akapenda dini yake, akapenda maamrisho yake na kujiweka mbali na makatazo yake. La yu'min wala ya'man, hatoamini wala hatosalimika isipokuwa yule aliyempenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akawapenda watu wake, akawapenda wake wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mama zetu, akawapenda masahaba zake. La yu'min wala ya'man, hatoamini wala hatosalimika ahadukum hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mpaka akampendelea ndugu yake yale anayoyapenda katika nafsi yake. Hatoamini mmoja wenu mpaka akawapenda watoto wake, akawasimamia na kuwaongoza, sio kuwatupa. Hatoamini mmoja wenu mpaka akawapenda wazazi wake, akawasimamia na kuwafanyia wema, na wala sio kuwatupa katika majumba yale ya vizee wanapozeeka, kama wanavyofanya wale wanaojidai wana mapenzi. La yu'min, hatoamini mmoja wenu mpaka ampende mke wake mapenzi ya dhati, akamheshimu, akamsimamia mambo yake. Haamini mmoja wenu mpaka ampende ndugu yake Muislamu na amtakie kheri na amnasihi na amlinganie. Hadha huwa alhub, haya ndiyo mapenzi kweli, mapenzi yanayokufanya kukurubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio mapenzi ya kumwasi Allah ukawa mbali naye. Muislamu hatahesabiwa kama ana mapenzi ya kweli mpaka ahifadhi heshima za watu na watu wao, akahifadhi mabinti wa watu, akahifadhi wake za watu kwa kuinamisha macho yake na kuwaepushia na adha wanawake wa Kiislamu na kutowaudhi na kutokukaa nao faragha na kutokuwashawishi kwa ulimi wake wa kishaitani, akahifadhi utu wa watu na heshima zao. Huyu ndiyo muumini wa kweli. Hakika mapenzi katika Uislamu yana maana yaliyokuwa mapana zaidi, maana yake ni mtukufu zaidi. Kisha wanakuja hawa waliokuwa na nafsi zilizokuwa dhaifu, wachafu hawa waovu, wanadai wao ndio wanayajua mapenzi kweli, wakawaekea na sikukuu musherehekee. La wallah, kwenye dini yetu hakuna sikukuu ya mapenzi, hakuna siku maalumu ya kuonesha upendo. Kila siku wewe watakiwa umpende anayestahiki kupendwa. Kila siku watakiwa umpende mke wako, uwapende watu wako, uwapende marafiki zako, uwapende majirani zako. Kila siku, hakuna siku maalumu. Ama kutayarisha siku maalumu, yakatafutwa maua rangi nyekundu, sijui ya njano, watu wakavaa na nguo nyekundu, wakasherekea. Kufur, wallahi, ukafiri wa wazi wazi.
Man yafal hadha, ni nani anayefanya haya? Ismuhu Muhammad wa Abdullah wa Abdurrahman, kadhabu wallah. Majina yao ni Muhammad na Abdullah na Abdurrahmani, waongo wakubwa. Lau ungekuwa kweli Abdullah, ungekuwa kweli mja wa Allah, usingemuasi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika mpenzi kwa yule anayempenda atamfata na kumtii na kumuigiza anayoyafanya. Jiulize, nani unayemfata? Nani unayemuigiza? Nani unayempenda? Almar'u ma'a man ahabba. Masahaba walivyoambiwa siku ya Kiyama, mtafufuliwa na wale mnaowapenda, farihu, wakafurahi mno, kwa sababu wajua wanampenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watafufuliwa naye. Wewe utafufuliwa na nani? Na Valentine? Na yule padri alianzisha mfumo wa kusherehekea sikukuu hii, ikiwa ni hao basi utafufuliwa naye. Atardha bihadha, naambie unaridhika kwa hili siku ya Kiyama ukafufuliwa na Valentine yuko pembeni yake, umefufuliwa naye. Hufufuliwi na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wala Abu Bakar as-Siddiq wala Umar wala Uthman wala Ali radhiyallahu anhum ajma'in.